Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kuipatia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar jengo jipya la kisasa linaloendana na hadhi ya tume hiyo, sambamba na kupatiwa ofisi za tume kwa ngazi zote za wilaya na ofisi kuu ya Pemba kwenye bajeti ya mwaka mpya wa fedha 2023-2024. Pia serikali imeahidi kuzifanyia kazi changamoto zinazoikabili tume hiyo ikiwemo kuboresha maslahi ya watendaji wake, hasa kwenye suala zima la marekebisho ya mishahara, ambapo imeeleza tayari imetoa maagizo na kuahidi utekelezaji wake. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa ahadi hizo alipozungumza na tume hiyo Ikulu Zanzibar, iliyofika kwa lengo la kumwarifu rasmi rais kumaliza kazi kufuatia kumalizika miaka mitano ya utumishi wake. Dr. Mwinyi alipongeza tume hiyo kwa ushirikiano waliotoa kwa wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa vyama vya siasa nchini, pamoja na kufanikisha kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 ndani ya saa 24 baada ya uchaguzi kumalizika. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mkuu mstaafu Hamid Mahmud amesema tume ilipewa majukumu ya utendaji wake chini ya sheria tatu ambazo ni sheria ya kuanzisha ofisi ya tume ya uchaguzi, sheria nambari 1 ya mwaka 2019, sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018 na pamoja ya sheria ya kura maoni nambari 6 ya mwaka 2000. Kutoka Zanzibar, Rashid Mlawa, News Update.
Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo katika tukio hili la kukabidhi rasmi taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya miaka mitano. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati wajumbe wote wa tume kwa kazi nzuri mlioifanya katika kipindi hiki cha miaka mitano. Kwa kweli majukumu yenu mmeendesha kwa ufanisi mkubwa katika kipindi chote ambacho mmetumikia tume hii. Kubwa ni kuuendesha uchaguzi, kuusimamia na kuuendesha uchaguzi wa mwaka 2020, lakini na baada ya hapo chaguzi nyingine zote ndogo zilizotokea, kutoa elimu kwa wapiga kura na majukumu mengine yote yaliyoainishwa yamefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Tunakupongezeni sana. Kati ya mafanikio kuna hili la kutangaza matokeo ya uchaguzi ndani ya saa 24, lakini vile vile ushirikiano mzuri na wadau wote ikiwemo vyama vya siasa na kufanikiwa kukamilisha au kuandaa mpango mkakati wa miaka mitano wa tume. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa, na kwa kweli tunajivunia kuwa na tume madhubuti iliyofanya kazi yake katika kipindi cha miaka mitano. Na kila penye mafanikio hapakosi changamoto kama ilivyosemwa hapa, na kwa bahati nzuri mwenyekiti, tulikutana tukajadili kwa kina changamoto zote zinazokabili tume, na niliahidi kama ulivyosema kwamba tutazifanyia kazi. Hili nalo niliahidi kwamba tutaipa tume jengo lenye hadhi ya tume yenyewe. Kwa hivyo ndani ya mwaka ujao wa fedha tutahakikisha tunapata jengo jipya, jengo zuri la kisasa, ikiwemo na maofisi katika kwa Pemba na ofisi zenye hadhi na ustahili katika ngazi za wilaya. Kuhusu uhaba wa vitendea kazi ikiwemo magari, hili tunajipanga kama serikali na hatukuacha nje maombi ya vyombo vya usafiri kwa tume. Kwa hivyo hivi karibuni tutapata vyombo vya usafiri vya kutosha. Mmetueleza mafanikio mengi makubwa yaliyotokea katika kipindi chenu, ikiwemo haya niliyoyataja, lakini vile vile yale ya kiutendaji ya kutengeneza muundo mpya, kutumia tehama zaidi katika shughuli zenu. Kwa kweli sote tumeridhika na kazi nzuri iliyofanyika katika kipindi cha miaka mitano.
Mheshimiwa Rais, Katika kipindi chake cha miaka 5, miongoni mwa mambo mengine mengi ambayo tume imefanikiwa kuyatekeleza, lakini tunapenda kutaja mambo yafuatayo. Tuliandaa na kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kutumia fedha zilizotoka katika mfuko mkuu wa serikali kwa 100%. Tulitekeleza misingi ya demokrasia kwa kujumuisha matumizi ya tehama na ushirikishwaji wa wadau katika masuala ya uchaguzi. Tuliandaa muundo mpya wa afisi ya tume, muundo wa utumishi wa tume na muundo wa mshahara ambayo kwa kiasi kikubwa imezingatia maslahi ya watendaji wa tume.